Habari rafiki, hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani. Chaneli maalum kwako kwa ajili ya kupata maarifa, kuchukua hatua na kufanikiwa. Hiyo ndio kanuni yetu rahisi kabisa ya Kisima cha Maarifa, ambayo unapata maarifa sahihi, unachukua hatua kwenye maarifa unayapata na unapata mafanikio makubwa. Lakini pia tunayo programu yetu ya Chuo cha Mauzo ambayo lengo lake ni kukufanya wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea, uweze kuwa na ushawishi na uweze kupata kile ambacho unataka kwenye maisha yako. Karibu kipindi cha leo ambako leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu jinsi ya kujipata na kufanikiwa kwenye maisha. Jinsi ya kujipata na kufanikiwa kwenye maisha. Kuna kauli maarufu sana utakuwa unasikia siku hizi, unasema amejipata yule bwana, nimejipata, wewe umejipata, ameshajipata yule, umeshajipata. Watu wengi kauli imekuja kama vile kitu kipya, lakini ni kauli fulani ambayo ina kitu kizito ndani yake ambako ukikielewa na ukakifanyia kazi unaweza kupiga hatua kubwa sana maisha yako. Kujipata manake nini? Manake nikiwa mfano mmoja, kuna mfano unasema kwamba watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 25 na kuzikwa wakiwa na miaka 65 au 70. Manake watu wanaishi maisha yao wakitangatanga sana. Kujitafuta ni ile hali ya kwamba unasikia mtu biashara ya kware inalipa, fuga kware inalipa, unafuga kware. Kesho unasikia lima tikiti zinalipa, unalima tikiti. Kesho unasikia fuga sungura inalipa, unafuga sungura. Unasikia fuga batabukini, unafuga batu, njoo fanya cryptocurrency, unafanya, njoo lima miti, unalima, njoo lima miti. Unazunguka na fursa nyingi kwa muda mrefu na haufanikiwi ni fursa hata moja. Kwa hiyo mtu umetumia muda mwingi, umetumia nguvu nyingi, umefanya vitu vingi juu juu kwa kugusa juu juu, lakini hakuna kitu kimoja ambacho umekifanya kwa viwango vikubwa na ukafanikiwa. Kwa hiyo hapa ndipo dhana ya kujipata inapokuja sasa. Na dhana hii ni kwamba baada ya kujaribu vitu vingi vingi sana, unakaa chini na kujitafakari, ni kitu gani naweza kuifanya kwa ubora sana. Kitu kimoja tu ambacho nikiweka nguvu zangu zote, nikakifanya kwa muda wote wa maisha yangu uliobakia, nikajifunza hiki kitu, nikaweka juhudi, nikajulikana kama mtu aliyebobea, nitaweza kufanikiwa sana. Hiyo ndio dhana nzima ya kujipata. Chagua kitu kimoja ambacho ukifanya kwa kiwango cha chini ni miaka 10 minimum. Na hii miaka 10 sijatunga, ni tafiti ambazo zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wanashindaga ile tuzo ya Nobel, tuzo la Nobel, nasikia tu Nobel Prize, ameshinda tuzo ya Nobel, walifanya utafiti wa kugundua watu wengi wanakuwa kwenye ile eneo kwa angalau miaka 10 ndio wanapata ile tuzo. Tuzo ya Nobel ni tuzo ya heshima, ni mtu ambaye amebobea kwenye ile eneo analofanya. Lakini wengi wamepata ile tuzo baada ya miaka 10 ya kusota kwenye kile kitu. Lakini leo hii miaka 10 utaitumia vile vile. Lakini mwaka mmoja ulikuwa kwenye sungura, mwaka mwingine kwenye matikiti, mwaka mwingine kwenye maembe, mwaka mwingine batabukini, mwaka mwingine, miaka 10 inaisha haujulikani kwa kitu kimoja. Lakini kama ungechagua miaka 10 naweka kwenye tikiti, naweka kwenye kuku, naweka kwenye, ukafanya kwa miaka 10, ukafanya kwa ubora, ukajifunza, ukabobea, ukafanya kwa viwango vya juu, utafanikiwa sana. Utafanikiwa mno. Lakini tunatawanya nguvu, unatawanya nguvu na vitu vingi, alafu unaishia kupata matokeo ambayo ni ya kawaida. Sasa sisi nataka nikupe leo ni hii. Kabla hujajipata, unapokuwa tayari umeshajipata, umeshakuwa eneo lenu, tulia hapo. Kabla hujajipata, pitia mambo yote ambayo umewahi kufanya maisha yako. Kaa chini siku moja, tafakari miaka mingapi? Fikiria miaka 10 iliyopita. Vitu ambavyo umefanya kwa kuingiza fedha, umewahi kufanya hiki. Orodhesha. Alafu angalia katika vile vitu ni kipi ambacho kutoka ndani yako unakifanya kwa mapenzi makubwa. Unapenda kukifanya. Watu wanakusifia kwa kukifanya. Yaani watu wanakuja kuomba ushauri. Unatumika wewe kama mfano. Hebu hicho kitu kichague sasa hicho. Alafu weka nguvu zako zote pale. Weka nguvu zako zote pale. Angalia namna gani unaweza kukulipa kufanya kile kitu. Weka nguvu. Hata kama ni kusoma vitabu, soma vizuri, wafundishe watu. Kama ni kufundisha, kama ni kuandika, kama ni kuongoza watu. Chochote unachofanya kiwekee nguvu zako zote. Jitoe hasa unachokifanya. Weka muda wako wote, angalau miaka 10, na kwa hakika utafanya makubwa sana. Kutoka hapa rafiki yangu na mpango huu, chagua kitu kimoja, kiwekee nguvu zako zote, kaa miaka 10. Usitange tange, usiruke ruke, usihangaike, muda utapita, nguvu zitapita, lakini je, utajulikana kwa kipi? Utajulikana mtu ambaye anaanza vitu na kuishia njiani, au utajulikana kama mtu bora kwenye uandishi, mtu bora kwenye ufugaji, mtu bora kwenye kilimo, mtu bora kwenye uongozi? Ndio unachagua, chagua. Liache likuue. Fanya kwa moyo wako wote, weka nguvu zako zote. Wacha dunia ijue kwamba kuna mtu alipita hapa, alifanya kitu kwa ubora wa hali ya juu sana, na hilo linawezekana. Weka nguvu. Na usidanganyike kwamba njoo kuja, sikiliza moyo wako, fuata moyo wako, na hilo litakuwa vizuri sana.
Nikukaribisha kwenye Kisima cha Maarifa, programu maalum ya mafunzo kwa watu ambao wamejipata. Kila siku tunashirikishana mafunzo mazuri, tunajadiliana na kukutana pamoja kwa ajili ya kuendelea kupiga hatua zaidi. Programu hii ni wazi kwa watu wote. Ni kigezo maalum ni wewe kuweza kuwa na vitabu angalau 10 nilivyoandika, vitabu kama Kichwa cha Mauzo, Mtaala wa Tajiri, alafu tunakuwa pamoja na tunashirikiana kwa mafunzo na mengine kuweza kupiga hatua. Asante sana na karibu.